Soma hii Kutoka 25:3. Hebu tusome Kutoka 3:8 alafu Kutoka 5:21. Tusome haraka hapo. Kutoka 3:8. Ibada ya leo Jehova amenipaka mafuta, unachomoka kwenye hicho kifungo. Nasema kila Misri yoyote aliyeshikilia kazi ya mikono yako apigwe, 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 apigwe. Hebu muulize jirani yako, mwambie kama ni wewe niombe msamaha mapema. Anasema Mungu aliwaokoa Wanaisraeli, aliwaokoa kupitia Musa. Shetani anatumia watu na Mungu anatumia watu. Yuko Misri mmoja ambaye leo ni wa kabila jingine, ameinuka kukutesa na Bwana amemtuma kuhani kwa ajili ya kukutoa kwenye kifungo hicho, kutoa kwenye matatizo hayo. Ile mikono ya wachawi naikata kwa jina la Yesu, naikata kwa jina la Yesu. Mikono ya laana, mikono ya mateso, mikono ya kukataliwa, nasema ikatike, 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 ikatike kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu piga makofi mengi mengi kwa Jehova. Wale wote ambao walisema hautafanikiwa, acha leo ukafanikiwe mara saba kwa jina la Yesu. Acha leo ukainuke mara saba na kutabiria mwezi wa saba ufanikiwe mara saba, uinuke mara saba, upande viwango mara saba, ufurahi mara saba, ushuhudie mara saba, uongezeke mara saba. Pokea upako kwa jina la Yesu aliye hai. Wakina mama waliokoka sijasikia vigelegele. Kutoka 5:21. Uangalie na kuamua, kwa kuwa amefanya ardhi yetu kuwa chukizo mbele ya nani? Na mbele ya watumishi wa nani? Mbele ya watumishi, mkatie upanga mikononi. Wafanye nini? Wafanye nini? Yeyote aliyeweza kukua kwa mkono wake apigwe kwa jina la Yesu. Yeyote aliyeweza kula biashara kwa mkono wa kichawi, aliyeweza kula biashara yako, ibada ya jioni, mchawi mrudie mwenyewe, uganga mrudie mwenyewe. Kila matambiko waliotambika kwa ajili yako yawarudie wao wenyewe, yawapate wao wenyewe. Pokea upako wa kushinda, pokea nguvu ya kushinda, pokea nuru ya kushinda, pokea ishara ya kushinda. Hebu piga makofi na vigelegele. Ukisikia mtu sema jamani, mimi nimefungwa, kuna watu wametumia mikono kumfunga. Hakuna mtu anayependa afungwe duniani hapa. Kuna mtu anayependa kufungwa hapa? Simame juu. Amenilipa sawa sawa na haki ya nini? Sawa sawa na usafi wa nini? Mbele zake. Mikono safi ni mikono isiyomwaga damu. Mikono safi ni mikono isiyotumainia waganga kienyeji. Mikono safi ni mikono isiyoenda kutambika. Mikono safi ni mikono ambayo haiendi kuabudu mizimu, inamtumainia Mungu aliye hai. Wewe na mikono safi, acha Mungu akulipe mwezi wa saba sawa sawa na usafi wa mikono yako, sawa sawa na usafi wa mikono yako, sawa sawa na usafi wa mikono yako. Bwana anasema mbingu zikulipe, mbingu zikulipe sawa sawa na usafi wa mikono yako. Samueli wa pili 22:35. Bwana ananifundisha mikono yangu vita. Sema ananifundisha mikono yangu vita. Mikono yako ikiwa imara na baraka zako ziko imara. Mikono yako ikibarikiwa na mambo yako yamebarikiwa. Mikono yako ikiwa huru na biashara yako iko huru. Haleluya. Nasema yule Mungu akufundishe mikono yako vita kwa jina la Yesu. Mungu afundishe mikono yako kushika vitu vya thamani. Pokea upako kwa jina la Yesu. Pokea neema kwa jina la Yesu. Hebu piga makofi na vigelegele. Sema, niseme nisiseme, anataka kukua kwa mikono yake. Akiingia kwenye 13 zako, muue kwa mikono yako, muue kwa mikono ya imani, muue kwa mikono yako. Usiogope kwa jina la Yesu. Sema, huyu ndugu yake alikuwa nabii, ambaye alikuwa anamjua ni mjomba wake Uzia. Alipokufa Uzia, Isaya akakaa kwenye nafasi ya kinabii. Kwa kuna watu wengine wanakuzuia wewe usikae kwenye nafasi ya juu. Jumamosi na Jumapili tunashughulikia. Jumamosi na Jumapili tuna wana maombi wiki wote mlimani kuchukua upako, upanga ni ua. Shangazi mchawi huyo, binamu mchawi huyo.
Unatakiwa uvishike kuanzia wiki hii na kuendelea milele. Mwambie jirani yako, ungetoa asubuhi singekula sana. Sadaka utakayopokea mikononi mwao ni nini jamani? Soma dhahabu, maana watu wao kwenye mikono yao kuna dhahabu. Hauwezi ukapokea dhahabu ambayo mtu anashika dhahabu. Maana Mungu amewapa dhahabu. Maana Mungu amewapa hela. Maana Mungu amewapa shaba. Haleluya. Na wiki hii natangaza kwenye biashara yako utashika vitu vya thamani kwa jina la Yesu. Utakutana na watu, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Ninapokutana na Jumatatu, nione shaba mikononi mwako, nione dhahabu mikononi mwako, nione fedha mikononi mwako. Na kumilikisha kwako kwa jina la Yesu. Na kumilikisha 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 kwa jina la Yesu. Halo? Halo? Sikiliza, wachawi hawana adabu. Uwe na fedha, uwe na shamba. Umebaki tuna alama za bibi niliandisha.
Amina.
Yaani hizi alama ameniandisha bibi. Wenzio wameshachukua nini? Dhahabu, fedha na shaba. Wiki hii vinakwenda kurudi. Mfanye biashara wiki hii, jiandae kuzidiwa, jiandae kuzidiwa, jiandae kuzidiwa kwa jina la Yesu. Andaa kuzidiwa kwa jina la Yesu. Piga makofi na vigelegele kwa Jehova. Haleluya, haleluya. Na kupaka upako wa Bwana, upako wa Bwana, upako wa Bwana, upako wa Bwana uwe juu yako. Halo? Na nikwambia siku zote mchawi atakuloga kwa sababu na hofu.
Amina.
Ukiwa na mashaka utaloga wewe mpaka kwenye meno. Yaani unaweza kuona naomba maombi hapo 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 wanakupiga. Hey, kuna mtu hapa. Haleluya. Huyu nimeenda majuzi Kyela, simama maisha. Huyu nimeenda Kyela. Nguo zako zote wailoga matumbo. Nguo ipati mimi. Analisha pumba. Hivyo baada hapo tunakwenda kuitia mikono yetu mafuta ya kumiliki dhahabu, fedha na shaba. Amen. Lakini mimi ni mtu ambaye ni tofauti. Kama imani yako iamini mafuta usitumie. Ametosha Roho Mtakatifu. Kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Sema. Haleluya. Nisoma pale. Kwa sababu alikuwa amefungwa, walizoea kukufunga mara nyingi. Walizoea kukufunga mara nyingi. Haleluya. Anasema akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu. Leo napokea upako, unakatakata, unakatakata kwa jina la Yesu. Sema nakata kwa jina la Yesu. Sema nakata kwa jina la Yesu. Minyororo yao na pingu zao ninakata kwa jina la Yesu. Sema ninakata kwa jina la Yesu. Sema ninakata kwa jina la Yesu. Sema ninakata kwa jina la Yesu. Hawatanifunga tena. Sitafungwa tena. Mikono yangu haitafungwa tena. Ndoto yangu haitafungwa tena. Kwa jina la Yesu. Hebu piga makofi na vigelegele. Sema jirani, leo. Leo ninakutabiria ili wiki kwenye bahasha yako ya fungu la 10 mule ndani utaweka 40,000, 50,000, 60,000 kwa jina la Yesu. Haleluya. Ukienda tu kwenye biashara unaenda unamaliza unarudi. Ukienda unaenda unamaliza unarudi. Haleluya. Maana mikono yako imefunguliwa kwa jina la Yesu. Mikono yako imefunguliwa kwa jina la Yesu. Mikono yako imefunguliwa kwa jina la Yesu. Wateja waje kwako mara saba wiki hii. Waje kwako mara Utashika dhahabu, utamiliki fedha, utamiliki shaba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila pingu za kichawi hazipo tena kwenye mikono yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Simama hapa.